Lakini katika hatua ya pili ambayo tunalenga utambuzi wa moto kwa haraka, tunayo miundombinu ya utambuzi wa moto, na katika eneo hili tunatumia hususan minara ya mawasiliano ya moto. Na kwa ujumla vituo vya mawasiliano kwa shamba la miti SAOHILL viko vituo 20, na miongoni mwake minara iko 14. Minara hii imejengwa mahususi katika maeneo ya miinuko ambayo ina watu kunakuwepo na watumishi wanaofanya kazi katika vituo hivyo na wanafanya kazi masaa 24. Na wao kazi yao kubwa ni kuweza kutoa taarifa ya matukio ya moto, lakini pia vile vile kuangalia viashiria vya uwepo wa moto na hususan moshi. Pale ambapo moshi unapotambulika au kuonekana, taarifa zinasambazwa na hatimaye hatua stahiki kuchukuliwa. Lakini pia vile vile katika eneo la utambuzi pia tunatumia wanadoria. Shamba la miti SAOHILL na wanadoria ambao wanazunguka katika maeneo ya hifadhi, na hawa wanadoria pamoja na kwamba wanafanya shughuli zinginezo ambazo zinalenga usalama wa msitu kama vile uharibifu dhidi ya wizi wa magogo, lakini pia wanahusika katika swala zima la uangalizi wa moto. Lakini pia vile vile tunawategemea wasamaria wema ambao ni wapita njia, pale ambapo wanapoona viashiria vya moto basi wanahitajika kutoa taarifa kwa viongozi ambao wa eneo husika ili lengo hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Vile vile tunatumia mbinu za satellite ambazo hii ni ya teknolojia, na hii inaweza kutusaidia pia kuona maeneo ambayo moto upo na pia ufuatiliaji kufanyika ili kuweza kupunguza madhara ya moto huo. Lakini katika eneo la tatu tunajishughulisha na kupunguza madhara ya moto. Madhara ya moto tunayapunguza kwa kuandaa vikosi. Vikosi hivi kila wakati au kila mwaka tunapoelekea katika msimu wa kiangazi, hususan kuanzia mwezi wa 7 hadi 12, tunaandaa kikosi. Na hivi vikosi vinatawanyika katika tarafa zote 4 kulingana na maeneo mahususi ambayo tumeyalenga kwa ajili ya kuweza kudhibiti moto, pamoja na kwamba tunadhibiti moto katika maeneo yote ya hifadhi. Vikosi hivi vitakuwa vinaandaliwa, lakini pia vinapewa vifaa mbalimbali vya kuweza kupambana na moto. Vikosi hivi vinashughulika katika kuzuia moto ukiwa nje ya hifadhi, lakini pia kwa bahati mbaya ukiwa umeshaingia kwenye hifadhi pia nao wanapambana nao ili kuweza kupunguza madhara ya moto huo. Na vile vile tunayo vifaa mbalimbali na mitambo mbalimbali ambayo inasaidia katika shughuli nzima ya kuweza kupunguza madhara ya moto.